Leo hii mwezi wa 6, leo tuna sign na tumekamilisha campaign mpya. So kwa Simba hii ni phase 2. Phase 1 ilikuwa tumeamua tunaweza. Phase 2 ni nani zaidi. Na kama club sisi tunaendeleza ujenzi wetu. Na kabla ya kujenga uwanja lazima uwe na infrastructure. Mwezi wa 12 mimi kama CEO nilisafiri nienda Doha. Nilikuwa na mkutano maalum pale na CAF. Tumezunguka. Mwezi wa pili mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu amezunguka kaenda Uturuki kuangalia viwanja. Tumeshapata costing. Mwezi uliopita tumeshakamilisha drawings kama club. Na tunajua tukimaliza msimu tutatangaza kile ambacho Simba inaenda kuijenga. Tunahitaji kukamilisha hostel zetu, tunahitaji kukamilisha our full infrastructure kabla ya kuanza ujenzi wa uwanja. Na hii program kupitia Azam TV na Azam Pay wanatuwezesha. Na hii ni campaign maalum ya kuendeleza ujenzi wa Simba. Sisi tunawashukuru sana Azam TV kama media partner kuwekeza. Hii ni uwekezaji na kuonesha umuhimu wa kuendeleza vilabu vyetu. Leo hii najua ni aibu kwa sisi sote, tungependa leo Yanga na Simba tuwe na our own infrastructure. Tungependa kuona wakina Mamelodi na Al Ahly wanatutembelea, wana camp kwetu, but kwa sasa hatuna infrastructure. Ndio maana hii campaign ipo. So ningependa wanasimba wote, na Ahmed ataendelea zaidi, ningependa wanasimba wote upige kura. Kura zenu zinaenda kwenye ujenzi wa miundombinu ya klabu yetu. Hii ni project muhimu sana. Kama tunataka mpira wa Tanzania iendelee, vilabu vikubwa na vilabu vyote zinahitaji infrastructure. Na upande wa Simba tumeamua hela zote zinaenda moja kwa moja kwenye ujenzi, na ningependa Azam walivyosema itakuwa transparent, process iko wazi. Leo unaingia kwenye Azam TV unaona kura zinaendeleaje, kuna shingapi imekusanywa. Pia ukiingia kwenye website ya Simba utaona kuna shingapi imekusanywa. Na kila week Azam ni partner, kuna Yanga TV na Simba TV. Na kila week vilabu itakuwa natoa ufafanuzi. Wiki hii tumefanya hivi, wiki hii tumefanya hivi, hela zinaenda hapa, tumefika stage hii. Na utakuwa unaona msemaji wetu anatoa ufafanuzi, leo tumefika hapa, tuko na contractor, tunafanya hivi, tumefika shilingi kadhaa. Ndio maana ya partnership na Azam TV. So tunashukuru sana Azam TV kwa ushirikiano na Azam Pay na initiators ya hii campaign AgriInfo. Tunaendeleza, tumeamua tunaweza. Phase 2 ni nani zaidi? Asante Azam TV na Azam Pay kwa ushirikiano, na tungependa kuona hivi karibuni tunapoingia kwenye Charity Shield unatoa status tumefika wapi. Tunapoanza msimu unatoa status tumefika wapi. Ukubwa wa vilabu vyetu sio tu kwenye matokeo ya mpira. Ukubwa sio tu kwenye usajili. Ukubwa wa vilabu ni miundombinu. Ukubwa wa vilabu ni commercial growth. Unaona sponsors zinaongezeka, unaona infrastructure inaongezeka, unaona partners mbalimbali in kind wanaongezeka, ikiwemo Azam. Asante Azam TV.
Hii microphone.